Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ambayo lengo kubwa ni kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. Na kwa sababu mwezi wa Ramadhan imeteremka Quran, tukaamua kuchagua kuizungumzia Qur'ani kwa sababu hiyo, lakini vile vile inapendeza sana kwetu sisi kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na darsa ya kwanza tuliona Qur'ani ni nini. Kwa ufupi kabisa tulisema Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia Jibril, na maneno hayo yana sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, kuyasoma maneno hayo ni ibada. Sifa hii haipatikani katika maneno mengine yoyote. Lakini vile vile sifa ya pili ya Qur'ani, maneno hayo ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tangu kushuka kwa Qur'ani mpaka kusimama kwa kiyama. Hiyo ilikuwa ni darsa ya kwanza. Darsa ya pili tuliongelea ubora wa hii Qur'ani na umuhimu wake, ili at least mtu akijua ubora na uzito wake pengine anaweza akashikamana nayo. Tukasema Qur'ani ndiyo muongozo wa watu wote, hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Lakini vile vile Qur'ani ni muongozo wa wacha Mungu, hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo mcha Mungu yoyote unayemuona, ama wewe ukihitaji kufika kwenye daraja ya ucha Mungu, njia ya kufikia hilo ipo katika Qur'an. Tukaeleza na mengine kama vile ya kwamba mwanafunzi wa Qur'ani ni mtu bora zaidi, hal kadhalika mwalimu wa Qur'an, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kuisoma na kuisomesha Qur'an. Baada ya kuwa tumeujua ubora wa Qur'ani na Qur'ani ni nini, sasa leo tutaangalia baadhi ya adabu ambazo mtu anatakiwa kuzizingatia wakati anaisoma hii Qur'an. Ziko nyingi, lakini mimi nimechagua baadhi tu. Ya kwanza kabisa katika hizo adabu, an yaqraa bihurmatin wa ta'dhimin, aisome hii Qur'an kwa kuiheshimu na kuitukuza. Wanachuoni maneno wanasema utukufu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na utukufu wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaposoma Qur'an lazima usome, miongoni mwa adabu uwe na heshima, lakini hilo yatadamanu kuwa na kuiheshimu Qur'ani, uisome hii Qur'ani hali ya kuwa uko katika tahara. Hii ni miongoni mwa adabu ya usomaji wa Qur'an. Mtu ambaye ana hadathi ndogo, na hadathi ndogo ni mtu kutokuwa na udhu tu peke yake, ni jaiz kwake kuisoma Qur'ani ala dhahri qalbihi, moyoni mwake yeye mwenyewe. Lakini katika adabu za Qur'an ni uisome Qur'ani hali ya kuwa uko katika tahara. Na wanachuoni wanasema mtu mwenye janaba hafai kabisa kuisoma Qur'ani wala kuishika, Yani hata kama kuna aya umehifadhi, madamu una janaba, wanachuoni wanasema haufai kuisoma Qur'ani, kwa sababu janaba ni hadathi ambayo ukioga hapo hapo inakwisha. Tofauti na mwanamke anapokuwa kwenye hedhi au nifasi, pana tofauti na usahihi, wallahu a'lam. Anafaa mwanamke kuisoma Qur'ani, sio kuishika, kuisoma Qur'ani ile ambayo yeye ameihifadhi ili asije akaisahau. Kwa hiyo hiyo ni adabu ya kwanza mtu ambaye anatakiwa kuizingatia wakati anasoma Qur'ani, kuwa na tahara. Mtume sallam, ama kuhusu kuishika haifai moja kwa moja, kwa hadithi ya Ali radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yamassu alquranu illa tahir, na asiishike hii Qur'ani isipokuwa mtu ambaye yeye ni tahara. Adabu ya pili katika zile ambazo nimekuandalieni ni mtu aisome hii Qur'ani taratibu, asiisome hii Qur'ani kwa haraka. Na hili linakusanya kuisoma Qur'ani taratibu, inakusanya kuisoma Qur'ani na uelewe yale maana ya yale yaliyo ndani ya Qur'an. Na hayo ndiyo maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin. Na hii Qur'an tumeiteremsha kidogo kidogo ili wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam uwasomee watu ala mukthin, taratibu, kwa utuo. Lakini vile vile anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, warattilil Qur'ana tartila. Ibn Jarir at-Tabari katika kuitafsiri hii aya amenukuu maneno kutoka kwa Mujahid, anasema hii Qur'an yaqra'uhu ba'dahu ithra ba'din fi tuadah, anaisoma sehemu baada ya sehemu, fi tuada, kwa utaratibu. Na huu utaratibu wakati unaisoma Qur'ani hii, jitahidi utakapopita katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia adhabu, ametaja adhabu, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuepushe na hiyo adhabu. Kama ambavyo ukipita kwenye aya ambayo imetaja rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala rehma zake. Hal kadhalika ukipita katika aya ambayo imetaja utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu atasema mimi bana nasoma Qur'ani sijui maana yake. Mimi nitakwambia inatakiwa ujue maana yake, kwa sababu kama Qur'ani hudan linnas, ni muongozo kwa watu, na wewe ni miongoni mwa watu, una uwajibu wa kujua Qur'ani inasema nini. Na jana nilisema hapa na nitarudia leo, kujifunza Qur'ani, kuisoma na kujua maana yake, si lazima wote muende maahadi mkasome. Nikatoa mifano ya namna ambavyo masahaba radhiyallahu anhum wamesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kawasomea hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliposema, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam ala himar, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nimepanda punda. Alafu Mtume akamwambia, ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk. Na yale maneno ameyahifadhi, hivi leo sisi tunayasoma. Hii ilmu sahaba ameipata akiwa wapi? Ni nyuma ya punda. Kwa hiyo na wewe chochote unachohitaji kujifunza si lazima uende wapi. Kwa hapa mfano wa hadithi ya pili inayozungumzia masala ya barzakh, Hadithi ya Al-Bara ibn Azib anasema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala janazati rajulin min al-ansar, tulitoka na mtume rehma na amani ziwe juu yake, tulikuwa tumeenda kumzika mmoja katika watu wa Mansar, watu wa Madina. Halafu anasoma hadithi ndefu sana. Hii ni ilmu ameipata walipokuwa makaburini na mtume sallallahu alayhi wasallam anazika. Sahaba akasoma akasomesha, na sisi tumeisoma. Kwa hiyo na wewe una uwajibu wa kuisoma Qur'ani popote utakapokuwa. Kwa hiyo adabu ya pili ni hiyo, uisome Qur'ani kwa utaratibu, lakini ukipita katika aya ya rehma muombe Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake. Namalizia darsa yangu katika kuisoma Qur'ani kwa utaratibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo maelekezo yake ambayo alimuelekeza Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, iqra'il qur'ana fi shahrin, hii Qur'ani wakati unaisoma jitahidi kuisoma Qur'ani nzima ndani ya mwezi mzima, ndani ya siku 30. Abdullah akasema, ya Rasulullah, inni ajidu quwwatan, mimi nina uwezo wa kusoma na kuimaliza Qur'ani zaidi ya siku hizo 30. Mtume sallama akamwambia, iqra'aha fi 20, isome ndani ya siku 20. Akamwambia, inni ajidu quwwatan, mimi naweza kuisoma zaidi ya siku 20. Mtume sallama akamwambia, iqra'aha fi 7 wala tazid ala dhalik, hii Qur'ani isome ndani ya siku 7 na usizidishe hapo. Katika riwaya nyingine ambayo imepokelewa na Imam Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa al-Qur'an, mwenye kuisoma hii Qur'an ala aqalli min thalath, chini ya siku 3, lam yafqahuhu, hawezi kuielewa Qur'an. Wanachuoni wanasema Muislam anapata dhambi kama zitaisha siku 40 hajamaliza kuisoma Qur'ani nzima, na hatakiwi kuisoma Qur'ani nzima chini ya siku 3, kwa sababu mwenye kufanya hivyo atakuwa anasoma Qur'ani bila kuelewa. Na hii Qur'ani tunaisoma ili tuielewe, na ndivyo masahaba walivyokuwa wanasoma. Sema tulikuwa tukisoma kwa Mtume sallama aya 10, hatuzivuki hizo aya 10 mpaka tuelewe maana yake, lakini vile vile tuifanyie kazi maamrisho ya Qur'ani yaliyo ndani ya zile aya 10, halafu kisha tunaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuzingatia hizo adabu za usomaji wa Qur'ani ambazo tumezitaja hapa insha Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.